Niliona marafiki wengine wakilalamika ati wananchi wamesema ati hawana akili. Sasa mimi nataka niwaulize, okay? Tuseme mko na akili. Si mtuonyeshe basi hii akili mko naye, mtuambie. Mtueleze sera yenu kama kweli mko na akili. Kama hamuna sera, hamuna mpango, hamuna agenda, alafu mnatuambia ati mko na akili. Akili yenu ni ya kufanya nini? Bure kabisa. Anyway, hiyo tutaongea. Hiyo tutaongea siku ingine. Tuko pamoja ndugu zangu. Mimi nawasihi my brother Peter and the spiritual fathers that we have here, mtuombee, muombee taifa letu la Kenya, so that we have a vision for our nation, na Mungu atujalie ile inasemekana ya kwamba we must believe. Nimesikia sana yale askofu wangu Kichana amesema. Tuamini Mungu. God cannot let us down. Tuwe na imani ndugu zangu, tuwe na imani, tuamini Mungu, tuamini taifa letu la Kenya, tujiamini ndio Kenya iweze kwenda mbele. Watu wengi nawaona viongozi wanaongea, these are just prophets of doom. Wanaongea mambo negative about our country. Hii haiwezekani, hii haiwezekani, ile haiwezekani, ile haiwezekani. Sasa kama kila kitu haiwezekani, wewe unakuja kufanya nini hapa? So, ndugu zangu, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. My brother Peter.